Ambapo mwili wa mwanamume asiyejulikana umepatikana katika shamba la mahindi kando ya barabara ya Maragua-Murang'a katika kaunti ya Murang'a. Wakazi wanaamini kuwa mwanamume huyo aliuawa katika eneo tofauti na mwili wake ukatupwa katika eneo la tukio. Wakazi hao wanadai visa vya ukosefu wa usalama vimekithiri katika eneo hilo. Wanawalaumu polisi kwa kuzembea kazini.
Wakazi wa sehemu ya Maragua kaunti ya Murang'a wanaishi kwa hofu. Wakazi hao wanasema wana wasiwasi kuhusu usalama wao na wa watoto wao kufuatia ongezeko la visa vya mauaji, ubakaji, ulawiti na wizi katika sehemu hiyo. Mnamo Jumapili asubuhi, mwili wa mwanamume asiyejulikana ulipatikana umetupwa katika shamba la mahindi karibu na barabara ya Murang'a Maragua.
Tumepata mzee ameuliwa mahali karibu na residential mahali watu wanakaa, na ni siku tu mbili after siku mbili tatu after mtoto alirepiwa.
Huyu mama tumesimama na yeye hapa, mtoto wake alichinjwa 2 months ago.
Tumepata mtu ameuliwa hapa Sofra Highway, like a half kilometer, ameuliwa na hajajulikana.
Kisa hicho kinajiri siku chache baada ya Elizabeth Wamaitha mwenye umri wa miaka 3.5 kunajisiwa na kuuawa kinyama na watu wasiojulikana, huku uchunguzi wa maiti yake ukiashiria kuwa aligongwa kichwani kwa kifaa butu na akafariki papo hapo. Visa vya utovu wa usalama vimekithiri katika kaunti ya Murang'a, huku wakazi wakitoa wito wa kubadilishwa kwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Maragua. Wanalaumu polisi kwa utepetevu licha ya wakazi kuwaomba mara kadhaa kushughulikia hali hiyo.
Sisi Maragua tunaomba tu security, hakuna kitu ingine.
Tunaomba tu serikali tuwekee tu security. Kwetu kumeibiwa kuku saba 2 weeks. Sunday, baba mwingine akasodomaiziwa na hapa. Tunaomba tu serikali tuangalie.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.